Nizungumzie kwenye upande, kuna manunguniko kwa wabunge. Masilahi ya wabunge mheshimiwa, kweli yako kidogo sana. Na mimi wakati bado sijaingia humu nilikuwa nafikiria kwamba kuna posho za kutosha. Nimeangalia mabunge mengine Afrika Kusini pamoja na Kenya na mabunge mengine wanalipa kwa dola. Tusiwaogope wananchi, lazima tuwe wa kweli, tuwaambieni wananchi huku kwenye ubunge hakuna kitu.
Ya, tumeona jana umekuja na hoja kwamba mishahara haitoshi ya wabunge na ukaenda mbali zaidi ukasema hata posho zenyewe. Nini hasa ulikuwa unakimaanisha?
Jana baada ya kupewa mchango pale kuchangia bungeni, kwanza nilikuwa na hoja nyingi. Bahati mbaya spika akatoa dakika 5. Ina maana kulingana na hotuba ambayo nilikuwa nimeiandaa haikutosha. Nilijaribu kugusia tu baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sijaviongelea huko nyuma. Lakini tuzungumzie hili ambalo wananchi wamekuwa na wasiwasi sana, neno la mishahara pamoja na posho. Ninapozungumza mimi kwanza mle bungeni nawakilisha watu wakiwemo wabunge wenyewe. Halafu fahamu wa kweli ni wachache katika nchi hii. Unajua, na ninarudia tena kusema kiukweli posho hazitoshi. Tukiangalia sisi hasa tuliotoka majimbo ya vijijini, tunatoka mbali na magari. Magari yale yanatumia mafuta. Unafika hapa unalipa posho ya 200,000. 200,000 unaiweza ukaisema ni hela nyingi sana kitanzania, lakini mtu unapoitwa mheshimiwa mbunge unakuwa na watu wengi, unakuwa unakabiliwa na shida mbalimbali, misiba, wagonjwa. Kwa mfano jimbo langu mimi lina watu zaidi ya 600,000. Kwa maana hiyo kila siku lazima utumie zaidi ya shilingi 700,000. Kwa hiyo ukiangalia mshahara ninaopewa wa kibunge pamoja na posho, unaiona kabisa kwamba haitoshi. Lakini pamoja na hayo mimi sijaja kutafuta posho wala mshahara hapa bungeni. Ninapokuwa na wenzangu sasa, wale wabunge wenzangu, kila mtu unamkuta na manunguniko. Na ukiangalia kiuhalisia, wabunge wangapi waliopita huko nyuma? Ni nani mbunge ambaye ni bilionea mpaka sasa hivi? Ukimkuta mbunge ana pesa nyingi za kusema kabisa kwamba alizitoa bungeni, labda huyo atakuwa aliiba au alihujumu miradi ya serikali. Sasa mimi nilichokuwa najaribu kuishauri serikali, maana unapokuwa bungeni pale ni kutunga sheria na kuishauri serikali iwaone kwanza wabunge hawa ni wa maana na kuwasikiliza shida zao na kero zao, ili manunguniko yatoke mioyoni mwao. Maana ibara ya 78 ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wabunge ni wasimamizi wakuu wa miradi. Ina maana pesa zote zile zinazopitishwa pale sisi ndo wa kuzihoji na kuzisimamia majimboni. Kumekuwa na wabunge huko nyuma wamekuwa wakishiriki mpaka na wataalamu, kwa maana ya watumishi wa serikali, kuwahujumu wananchi tena. Sasa mimi niseme tu labda ukweli wangu kwa mtu, yani asipo nitafakari vizuri anaweza akanielewa vibaya kwamba napenda pesa, lakini kiukweli kabisa kwamba sio kwamba mimi ninakomaa sana na hela. Kazi nilizoziacha nyumbani zinanitosha sana. Lakini ninapokuwa nazungumza bungeni, kwanza ufahamu ninawakilisha watu ambao miongoni mwao ni waoga kusema ukweli mle bungeni. Kwa hiyo mimi nilichokisema jana ni ukweli mtupu. Yes.
Ukisema hazitoshi unamaanisha kwamba labda kuna mtu anataka kufahamu kiasi gani ambacho mnakipata.
Yes, mitandaoni kama ni mpenzi wa mitandao, wabunge tumekuwa tukitukanwa kwamba yeye wabunge wanalipwa 200,000 alafu hela yao haikatwi kodi na nini. Wamesahau kwamba kwanza huyu mtu mpaka kufika kuitwa mbunge amepitia njia gani. Hilo watu hawaliangalii. Lakini vile vile huyu mbunge anakabiliwa na watu wangapi kila kunapokucha. Kwa mfano mimi nitoe mfano, mimi naishi jimboni pale Mbogwe, Masumbwe. Kila asubuhi nikiamka lazima utakuta wananchi mwenye mtoto ameishiwa damu, wengine wanakutaka uende ukawasalimia hospitali. Sasa lazima utaona aibu tu kuwachangia chochote, maana unamkuta mtu yuko mahututi. Sasa ukiangalia mshahara wa 3,800,000 mbunge, unaangalia wananchi wako zaidi ya 600,000 wananchi wako, na kila mtu anapokupeleka kwenye tukio, yani inalazimika tu ufanye chochote kile. Kwa hali hiyo mimi inanilazimu kutoa mpaka pesa zingine kwenye biashara zangu zingine. Yaani huu mshahara wa kibunge unaisha, bado nachukua na pesa zangu mwenyewe kumaliza shida za wananchi. Lakini rais wa awamu ya 5 kwanza alitaka watu wale wasema ukweli, lakini bado kuna tatizo hapa nchini, watu hawataki kusema kweli. Yaani kiukweli kabisa, yani bila kufichana, lazima uangalie kwanza na location za mataifa mengine, wabunge wengine wanafanyeje. Maana mbunge huwezi ukamlinganisha na mwalimu, mbunge huwezi ukamlinganisha na daktari. Mbunge ni mtu wa watu, Ni faraja ya watu, yani watu wote anatakiwa wapige nao story, walio na akili na wasio na akili. Kwa hiyo katika kuzungumza na watu unakuta kuna shida ambazo lazima tu uingie mfukoni usaidie.
Lakini mtu anaweza kajiuliza, kuna mfuko wa jimbo, mnapewa pesa kwa ajili ya mfuko wa jimbo hizi ambazo zinaweza zikashughulikia hasa matatizo ya wananchi wa jimboni kwako, kwa nini utoe mfukoni?
Swali zuri sana. Mimi mfuko wa jimbo huwa napata milioni 46. Na ulipoingia tu mfuko wa jimbo ule unaingia na maelekezo yake kutoka TAMISEMI. Nimeezeka wa hospitali 3 mfuko wa jimbo, maana unaelekeza kabisa ule ufanye kwenye miradi ya kijamii, sio kwa mtu binafsi. Kwa maana hiyo mimi ulipoingia tu mfuko wa jimbo ule, mimi kwa kuwa sio mwizi, na mimi uzuri kabisa ninasali na ninamuogopa Mungu wangu, na sitaki kuingia kwenye ujanja ujanja kama nilivyosema jana. Maana upo uwezekano mkubwa tu wa kushirikiana na wakurugenzi kuiba hizi pesa tunazozipitisha leo hapa bungeni. Lakini mimi ninachojaribu kuiambia serikali iliangalie. Kuna wabunge wanaweza wakaogopa kusema, lakini wanapita mgongoni kwenda kuzungumza na wataalamu kuiba pesa tunazozipitisha hapa bungeni. Na mimi kufika mwaka kesho ndo watanijua sasa hata mawaziri wale kwamba huyu mbunge alikuwa anaimanisha nini kuomba posho ziongezewe au mishahara iongezeke. Kwa sababu mfuko wa jimbo unakuwa na maelekezo kwamba utasaidia mashule, utasaidia afya, na mimi nimefanya hivyo kwa kuusimamia. Sikubaki na chochote hata senti moja.
Okay, ukipata nafasi ya kueleza mgawanyo wa mfuko wa jimbo kwako ulikuwaje?
Nilinunua mabati 1000, nikanunua sementi, nikanunua vifaa vya michezo vya jimbo zima. Kila kijiji nilitangaza, niliwaambia madiwani wangu kwamba watengeneze timu, maana kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia issue ya michezo. Na pale mimi nina vijana wengi walio na elimu ya juu lakini hawana nafasi katika serikali hii. Na mimi nipo hapa Dodoma kwa ajili ya kuwapigania ili waweze kuajiriwa pamoja na maisha mengine yaendelee. Lakini kabla hawajapata kazi huku shuleni, hawajapata kazi huku serikalini, unakuta sasa wale wenye vipawa vya michezo unawatengenezea mazingira ya kimichezo. Yes.
Mitandaoni watu wanapiga hesabu, wanaona kama mshahara wa mbunge kwa mwezi unaweza kufika hata milioni 11. Ili lina ukweli kiasi gani?
Hilo halina ukweli wowote, ni uongo. Mshahara wa mbunge ni milioni 3,800,000. Kama nilivyosema, unajua kuna maelekezo, kuna mshahara wa driver, kuna katibu, sawa, kuna pesa za service kwa ajili ya gari ile mafuta kuwazungukia wananchi.
Na pamoja na posho.
Kila msiba unapotokea lazima utumie zile hela zinazojumlishwa mpaka kufikia shilingi ngapi? Milioni 11. Ndio maana wabunge wengi hawaishi majimboni. Na mimi sitaki sasa ni wasaliti wananchi wangu, maana waliniamini, ukweli wangu ndio walinifanya kwamba wanichague. Kwa maana hiyo, kama jana nilivyosema kwamba bado siku 9 nirudi nyumbani, na hapa nilipo hapa niko hotelini. Nikipiga hesabu pamoja na posho ninazopewa, kwa mfano hii hoteli ni bei gani hapa kwa siku? Si unajua wewe mwenyewe. Kwa maana hiyo ukifanya vizuri hesabu hapo hamna kitu. Na ukiangalia kazi unayoifanya ni kubwa. Mbunge unarogwa, mbunge unalaumiwa, mbunge yani unakabiliwa na vitu vingi ambavyo vingine mtu mwingine anaweza hakuchukia tu kisa amekuona wewe ni mheshimiwa, halafu amekueleza shida yake huja mtatulia. Yes.
Unarogwa kwa namna gani?
Kampeni, unajua neno kampeni. Mnapoanza kampeni ni wagombea zaidi ya 50. Kwa maana hiyo kuna wengine wana imani zile za kishirikina, lakini mimi namshukuru Mungu, nilikuwa namuomba Mungu, nilikuwa na wachungaji, hata juzi nilitambulisha maaskofu wangu walikuja kushuhudia kazi ninayoifanya. Lakini vile vile serikali nimepata bahati sana ya kuwa inanisikiliza hoja zangu. Hata jana niliongelea hizi shilingi milioni 500. Serikali ingefanya mpango tukanunua maskaveta ili kila jimbo likawa na greda, ili kusudi zile barabara ambazo hazikuwa kwenye mpango kazi tukaanza kuzichonga, kuliko kuwa na milioni 500. Maana hizi milioni 500 sio kweli kwamba zote zitatengeneza barabara, wengine watazipiga zile hela. Yes.
Ushawahi kupiga hesabu ya gharama ambazo ulizitumia mpaka unaingia kwenye ubunge?
Nilishazipiga, nishawahi kuzipiga.
Kiasi gani?
Mimi wananchi wangu kwa kuwa walikuwa wananipenda sana, nilitumia milioni 74 tu. Lakini pale nina wabunge, ninakuwa ninajaribu kubadilishana nao mawazo kwamba kila mtu ameingia kwa staili gani. Unakuta mtu anaingia mwingine mpaka na milioni 600 mle bungeni. Sasa unamuuliza ni nini kilichokuleta huku kutumia gharama zote hizo? Ndio unakuta mawazo hayo mabaya ambayo siyataki mimi.